Yo, karibu New Generation TV, sauti ya vijana, ngao ya jamii, moto. Hii ni media ya mtaa, habari, michezo na burudani, matangazo na real talk kutoka Kigoma. Tupo kwa ajili ya kizazi kipya chenye ndoto, nguvu na movement ya mabadiliko. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like na kucomment. Lengo na mazumuni ni kubadili dira ya ulimwengu. Hii ni yetu sote.
Maji. Wakati wa utawala wa Magufuli, mikoa mingi nchini ilijengewa stendi mpya za mabasi, yani bus terminals. Hapa nakuletea zile kali tano zinazoongoza kwa ubora na muonekano, na tunaanza na namba 5, stendi ya Mizengo Pinda iliyoko huko Mpanda, Katavi huko. Itizame stendi hii ikiwa na muonekano murwa kabisa. Ni stendi ya kibabe, stendi ya kishua kama ambavyo unaweza kuiona hapa. Ilikuwa wakati bado haijaanza kutumika, lakini ikiwa imeshakamilika kabisa. Kisha naenda kukuonyesha ikiwa tayari inatumika. Ujenzi wa stendi hii ulianza tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2015 mara tu baada ya Magufuli kuchukua nchi. Ujenzi huu ulikamilika mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018, mkandarasi akiwa ni TBA Kampuni. Gharama ya stendi hii ilikuwa ni bilioni 4.3 za Kitanzania. Stendi hii ina uwezo wa kutunza au uwezo wa kupokea magari 64 kwa wakati mmoja, ikiwa ndani pia ina sehemu za maduka, kumbi, migahawa pamoja na kituo cha polisi. Ina eneo kubwa, iko mkoani Katavi. Sasa raha yake tusikie na wenye nayo kidogo wanasemaje, kisha tuingie stendi namba 2.
Mpanda wakiwa wakisikia Katavi wanajua ni hifadhini tu kwa vichakani, polini polini, lakini sasa hivi ni mjini.
Maana hata sisi wenyewe tukiaga sasa nyumbani tunasema tunakwenda ofisini, ni kweli unaonekana upo katika mazingira ya ofisi. Yaani tukikutana naye leo John Pombe Magufuli tutaendelea kumheshimu na kumshukuru.
Na namba 2 katika stendi kali nchini Tanzania ni stendi hii hapa. Unaweza kuona, ukiona roundabout hii unajua hapo ni maeneo ya Msamvu Morogoro, na hii namba 2 ni stendi ya Msamvu Morogoro. Hakuna ubishi kwamba hii ndiyo stendi ya pili kali zaidi nchini Tanzania, lakini ni ya pili kutoka namba 5, yani hii ni namba 4. Ukizunguka roundabout hiyo ya Morogoro unaingia katika stendi ya Msamvu, stendi iliyojengwa tangu mwaka 2012 lakini ikaja kufanyiwa ukarabati mnamo mwaka 2016 mpaka 2018. Tarehe 1 Disemba 2018 ndipo hii stendi ilipokea mwonekano mpya wa aina yake. Ukarabati uliofanywa ulifanya stendi hii kuanza kuitwa Meli ya Zanzibar kwa sababu ya mwonekano wake uliokuwepo. Hebu itizame stendi hii ikiwa na hoteli, maduka, migahawa na vituo vya polisi. Ina uwezo wa kuhifadhi magari 64 kwa wakati mmoja. Ni stendi ya kibabe ya kishua ya aina yake pale Msamvu, Morogoro. Na stendi namba 3 ni 88 Bus Terminal ya jijini Dodoma. Stendi hii iko maeneo ya 88 katika kata ya Nzuguni. Hembu itizame stendi hii hapo, ni gari ikiingia, yani basi likiingia katika eneo la stendi ya 88 jijini Dodoma. Hembu tizama hapo, unaweza kuona stendi hii ya kibabe ya Dodoma ilianza kujengwa mnamo Machi 2018, ikijengwa pamoja na maduka, migahawa, lakini pia sehemu za kupumzika abiria. Ilikamilika Januari 2020 kwa gharama ya taslim shilingi bilioni 24.3 ikiwa na huduma zote. Ina uwezo wa kuhifadhi au kupokea mabasi 100 kwa wakati mmoja, ikiwa eneo la Nzuguni katika jiji la Dodoma. Stendi ya aina yake hii ambayo ndani ina pia kituo cha polisi, migahawa na sehemu za mapumziko mbalimbali. Hebu tazama mandhari na muonekano wa stendi hii.
Hizi ni sehemu za kupata tiketi, hizi ni sehemu za mapokezi. Huo ni muonekano wa mbele, unaweza kuona hapa ilikuwa ni wakati ujenzi umekamilika. Kisha namba 2 ni stendi za Nyamhongolo pamoja na Nyegezi za jijini Mwanza. Hizi zote naziunganisha kama stendi moja kwa sababu ziko ndani ya jiji moja, yani jiji la Mwanza, The Rock City. Tunaanza kuitizama stendi ya Nyamhongolo hii hapa ambayo tayari ujenzi wake ulishakamilika na tayari inatumika. Baada ya stendi ya Nyamhongolo, kampuni ya Mohamed Builders ikaanza kujenga stendi ya Nyegezi. Kisha tuitizame na stendi ya Nyegezi ambayo ilianza kujengwa na kampuni ya Mohamed Builders. Stendi ya Nyegezi ni hii hapa ambayo kwa sasa na yenyewe imesharuhusiwa na matumizi yameanza kwa wakazi wa Mwanza na mikoa ya kanda ya Ziwa. PM, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa alifanya uzinduzi kwenye stendi hii, stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi, na wakati huu ninavyoongea na wewe iko inafanya kazi. Stendi hii ujenzi wake ulianza Septemba 2020 na ulijengwa na kukamilika Oktoba 2022, yani mwaka huu ndipo imeruhusiwa na kuanza matumizi. Kampuni ya Mohamed Builders ndio waliojenga stendi hii kwa thamani ya bilioni 15.8, ikiwa na huduma zote zinazotakiwa. Ina uwezo wa kuhifadhi mabasi 120 kwa wakati mmoja. Itizame ikiwa na maduka, kumbi, migahawa, hoteli na sehemu nyingi, ikiwemo pia vituo vya polisi na huduma mbalimbali kwa ajili ya watumiaji au abiria. Stendi hii ni ya kibabe sana, ni ya pili katika nchi hii kwa muonekano, lakini pia ya pili kwa ukubwa, lakini pia ya pili kwa kuvutia. Stendi ya Nyegezi jijini Mwanza. Wengine wanakuambia mpaka jina linavutia. Sina uhakika na hilo, lakini hii ndiyo stendi ya Nyegezi jijini Mwanza. Itizame stendi ya bilioni 15.8 iliyojengwa na kampuni ya Mohamed Builders. Ujenzi ulianza 2020 Septemba, umekamilika Oktoba 2022. Mama ameukamilisha. JPM alianza, mama ameukamilisha ujenzi huu. Mama katia pesa, stendi imetokea na imekamilika kama ambavyo unaweza kuiona. Kisha namba 1 ni stendi ya mwenye jina lake, Magufuli Bus Terminal. Hii iko hapa jijini Dar es Salaam. Stendi ambayo ujenzi wake ulianza 15 Juni 2019 na ukakamilika tarehe 20 Januari 2021 na matumizi yakaanza Februari 2021. Stendi ya kibabe, stendi ya nchi. Hii ndio stendi pekee ambayo inahudumia mabasi ya kutoka nchi zote na kutoka mikoa yote. Eneo moja tu ambalo iko nalo inaweza kupokea mabasi 3456. Huwezi kuamini, lakini ndio uamini. Ndio ukubwa wa stendi hii, stendi kubwa kuliko zote nchi hii, ambayo ilijengwa pia kwa gharama kuliko stendi zote. Ujenzi wake uligharimu takriban shilingi bilioni 70.1. Stendi hii ina huduma zote ikiwemo hoteli, migahawa, vituo vya polisi, lakini pia sehemu za kupumzika, maduka na kila kitu. Ndani ina sehemu za kupumzika abiria na vyoo na huduma nyingine zote za msingi zinazohitajika kuwepo kwenye stendi. Kwa wale waliotembea mikoa mbalimbali nchini, tuambie wewe kwa mtazamo wako, ipi ni kali katika hizi tano, au ipi unadhani ni kali na hatujaiweka katika hii top 5? Tupe comment.
Yo, karibu New Generation TV, sauti ya vijana, ngao ya jamii, moto. Hii ni media ya mtaa, habari, michezo na burudani, matangazo na real talk kutoka Kigoma. Tupo kwa ajili ya kizazi kipya chenye ndoto, nguvu na movement ya mabadiliko. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like na kucomment. Lengo na mazumuni ni kubadili dira ya ulimwengu. Hii ni yetu sote.